Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Usiku wa kuamkia tarehe 29 siku ya Jumapili, na maanisha tarehe 28 mwezi wa tatu, majira ya saa 5 dakika 30 za usiku, katika soko la Samunge lililopo mtaa wa NMC kata ya Kati, tarafa ya Themi, katika halmashauri ya jiji la Arusha, moto ambao chanzo chake hakijajulikana uliwaka na kuteketeza vibanda vya soko hilo ambavyo idadi na thamani yake bado haijajulikana. Huzuni na majonzi imetanda kwa wafanyabiashara wengi kwelikweli. Vibanda hivyo vilikuwa vinamilikiwa na wafanyabiashara wa soko hilo ambavyo vilijengwa kwa mabati, mbao na mabanzi kama unavyotazama hapa, mtazamaji wa Kismaty TV Online. Lakini bado chanzo cha moto huo hakijajulikana, ambao uliwaka na kuteketeza vibanda vya soko hilo ambavyo idadi na thamani yake bado pia haijajulikana. Akithibitisha juu ya kutokea kwa ajali hiyo ya moto katika soko hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Koka Moita amesema mara baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hiyo, kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi, walifanikiwa kuzima moto huo ambao haukuleta madhara kwa binadamu. Hapa kamanda anafafanua zaidi.
Saa 5:30 katika soko la Samunge, mtaa wa NMC, tarafa ya Themi, katika halmashauri ya Arusha, moto ambao bado chanzo chake hakijafahamika uliwaka na kuteketeza vibanda vya soko hilo ambavyo idadi na thamani yake bado haijajulikana. Vibanda hivyo vilikuwa vinamilikiwa na wafanyabiashara wa soko hilo ambavyo vilijengwa kwa mabati, mbao na mabanzi. Mara baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hiyo ya moto, kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi, walifanikiwa kuzima moto huo ambao haukuweza kuleta madhara yoyote kwa binadamu. Wakati zoezi la kuzima moto linaendelea, mtu mmoja aliyetambulika kwa majina ya James Peter Temba mwenye miaka 57, ni Mkristo na ni mfanyabiashara wa soko hili na ni mkazi wa Moshono, ambaye ni mmoja kati ya wamiliki wa mabanda haya yaliyoungua ndani ya soko hili, alifika eneo hilo la tukio. Alipofika katika vibanda hivi, alikuta vibanda vyake vimeungua na mtu huyo alipata mshtuko na kuanguka chini na kuzimia. Alikimbizwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru, hospitali ya mkoa Mount Meru, na ambapo alifariki dunia wakati akiwa anaendelea kupatiwa matibabu.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Koka Moita ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa haraka pindi wanapoona majanga kama hayo ya moto kwa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji ili kudhibiti matukio kwa haraka kabla ya kuleta madhara makubwa. Hata hivyo, amewaomba wananchi pamoja na wafanyabiashara kuwa watulivu wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikifanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo halisi cha tukio hilo.
Hata hivyo, uchunguzi unaendelea ili kubaini thamani halisi ya mali zilizoungua pamoja na chanzo cha moto huu. Mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi wa daktari. Natoa wito kwa wananchi kuweza kutoa taarifa haraka pindi wanapopata taarifa ya majanga kama haya ya moto kwa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji ili kudhibiti matukio haya haraka kabla ya kuleta madhara makubwa. Pia niwaombe wananchi pamoja na wafanyabiashara kuwa watulivu wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikifanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha tukio hili.
Mtazamaji wa Kismaty TV Online, kama unavyotazama umati huu wa watu wengi ni akina mama. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha alifika eneo la tukio na alikuwa na haya ya kuzungumza, huku akitoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na kina mama.
Sana, naitwa Yasmin Bachu, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha. Kwanza tutumie fursa hii Binafsi, lakini pia kwa niaba ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha, kuwapa pole sana waathirika wote wa janga hili kubwa la moto kwenye soko hili la Samunge hapa jiji la Arusha. Kama ambavyo tumeelezwa, moto huu umezuka usiku wa kuamkia leo, na kama mlivyoona madhara ni makubwa ya mali na miundombinu mbalimbali.
Tunaomba hapo sheli mama muondoke. Hapo sheli hapo muondoke.
Tunamshukuru Mungu kwamba hatuna madhara ya binadamu.
Kila mtu aende nyumbani kwake.
Kwa hiyo tunawapa pole sana waathirika wote, lakini kama mlivyosema, waathirika wakubwa au wengi zaidi ni wanawake ambao ndio wafanyabiashara walikuwa wengi hapa, wadogo wadogo wanafanya biashara za nguo, za vyombo, za vyakula na mahitaji mengine ya kila siku. Kwa hiyo kwa kweli tunawapa pole sana.
Soko hili la Samunge ni soko ambalo limejumuisha akina baba, akina mama, vijana wakifanya biashara ndani ya soko hili, huku wengi pia wakiwa wanatambuliwa na serikali kwa kuwa na vitambulisho vile vya mfanyabiashara ambavyo vilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli kama wa machinga. Nikiripoti tukio hili kutoka soko la Samunge lililopo mtaa wa NMC kata ya Kati tarafa ya Themi katika halmashauri ya jiji la Arusha ndani ya mkoa wa Arusha. Mimi ni ripota wako The Rich Voice. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.